Ambapo kimekuwa na sera na itikadi na mifumo iliyothabiti, hamna pengine. Sisi huku mmeona akitoka mwenyekiti huyu anachagua mwenyekiti mwingine, au sio? Wa taifa. Hakuna mtu ambaye anakaa anasema mimi bado naendelea kuwepo hapa. Lakini pia na viongozi wetu wote tunapokezana vijiti bila kuwa na tatizo, na chama chetu kimeendelea kufanya hivyo. CCM oye! CCM oye! Hivyo basi, ndugu zangu, kwa kuzingatia maelekezo hayo ambayo tumetolewa leo, ambayo tumeshatolewa huko nyuma, inatarajiwa baada ya mafunzo haya ambayo mtakayopata leo hii, viongozi watendaji wa chama na jumuiya zake zote watakuwa na uelewa wa pamoja kama nilivyosema juu ya kazi zao na majukumu yao ya uongozi na utendaji wao wa kazi kwa kuelewa vyema misingi ya Chama cha Mapinduzi katika mawanda mapana, ikiwa ni pamoja na nini: siasa, itikadi na sera za Chama cha Mapinduzi, wajibu wa mwanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mfumo wa vyama vingi vya chama chao walichokuwepo. Chama chetu sisi kipo, lakini kuna vyama vingine viko kule nje. Tunaelewa vipi? Tunaelewa hayo au tunasema ngoja mimi nipande leo jukwani alafu nianze nikaanze kupiga maneno pale? Siku zingine nilikuwa nakaa mwenyekiti, yakitoka toka maneno sasa, oh, mbona hivi vipi? Mbona atoke akaseme? Ndugu zangu, tunaongea kwa kanuni taratibu za chama chetu. Kanuni taratibu na chama chetu ambazo zinatoka kwenye vikao vyetu. Huwezi ukasimama mbele ya kamera ukaongea kama Sofia, huwezi. Hiki chama sio chako, ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo masaa yote, wakati wote ukiwa unaongea, fikiria na kumbuka, naongea kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Ukikosea, mwenzako atalichukua lile neno na ataanza kulisema lile, na baadaye ndio unakuja kusema aya, sasa pale naanza kule, unakwenda kwa mwenyekiti, unakwenda kwa Lion hapa. Sasa tufanyeje hapa, tulitengeneza vizuri. Katibu, hapa tunalitengenezaje? Umeshasema. CCM oye! Chama hiki ni chama cha vikao, chama hiki kina mifumo, lazima tuhakikishe tunaendelea kubakiza misingi yetu thabiti ili chama hiki kiendelee kuwa na ile dira, ule uonekano ambao uliokuwepo. CCM oye! CCM oye! Lakini pia kuwe kuna miko, hiyo lazima mfahamu, miko na maadili ya wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Umuhimu wa kuimarisha uhai wa chama kisiasa na kiuchumi. Na sasa ndio tunaenda kwenye ule upande wa kidijitali, lazima tuhakikishe tunaimarisha chama chetu. Lakini kuna ufuatiliaji wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa chama katika maeneo yote pamoja na viongozi. Na ndio maana unaona viongozi wa kitaifa tunazunguka, tunasema jamani, tunaenda kukagua ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hivi unakagua, unajua unachokagua? Unaenda pale unasema nakagua ilani ya Chama cha Mapinduzi, unajua kinachotakiwa? Yule unaomkagua unajua la kumwambia? CCM oye! Tuko pamoja eh? Lakini kuimarisha usimamizi wa miradi ya chama na kubuni miradi mipya. Lazima sisi tuwe na miradi mipya, kwa sababu wenzetu ambao tulikuwa nao tunalingana nao katika vyama marafiki ambao miaka hiyo tulikuwa wako mbali sana, na sisi lazima tuwe ni chama ambacho kinajitegemea ili tuwe na nguvu. Ili uwe na nguvu lazima uwe na kujitegemea, au sio? Kwa hiyo ndugu zangu, katika mada 10 ambazo zitakuwepo zitakazotolewa hapa na wakufunzi walioko hapa, viko vitu vingi ambavyo tumesema kwa maadili, wajibu wa viongozi, sera za misingi ya chama, wanachama, uhai wenu, itikadi, siasa, nafasi ya chama, umuhimu na mikakati na wajibu wa wewe kusimamia na kuendeleza chama. Wajibu wako ni nini? Lazima ufahamu na lazima umwambie mwenzako. Itifaki ya vyama na uhusiano wa chama. Kwa nini nasema hivi? Lazima sisi wanachama tujijenge, tuwe na ufahamu mkubwa. Wazungu wanasema you have to have knowledge, experiences. Knowledge na experience ulizonazo katika Kwenye jukwaa kukitetea chama chako, unakuja na hoja, unakuja na hoja, na sio kwamba useme tu chochote kile. Tunataka tuwajenge muweze kuwa na confidence, lakini pia hoja iwepo, moja hadi nyingine, unazitiririsha, umezipanga hoja zako. Hizo ndizo tutakavyokuwa tunajibu mapigo. CCM oye! Tutajibu mapigo, tutajibu hoja zile na kuweza kuweka yale ambayo chama chetu kimekifanya, hasa ukizingatia katika uongozi huu wa miaka miwili na ya Mheshimiwa Mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna mambo mengi, ile ndiyo mfano na evidence tutakazokuwa tunatembea nazo, lakini jinsi ya kuziweka mbele, jinsi ya kuziweka katika jukwaa, jinsi ya kuziweka wakati unaongea, jinsi ya kuziweka wakati mtu anakuhoji, zile hoja leo hawa mabwana na mabibi watakufundisheni jinsi ya kuziweka, na wewe ukitoka leo una confidence tena, utakuwa unasema nipeni jukwaa niende nikayamimine, maana utakuwa unawashawasha kwa yale uliyoandaa nayo. CCM oye! CCM oye! Lakini kwenye maadili, ndugu zangu, ukiwa mwanachama, mimi ninavyotegemea na mimi ninavyofahamu, haijalishi ungoje mpaka kiongozi ndiye aje aseme jambo. Wewe si mwanachama cha Mapinduzi? Situli hapa wakati tunapata zile kadi zetu, au sio? Kwani kuwapa kule ni nini? Sio kama mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitaitetea, au sio? Si ndio tuliosema? Sasa mtu mwingine hataki kule kabisa. Wakati sasa kunasema kitu anasema sisi ngoja kwanza aseme. Maana mimi nikisema kundi hili litaniona mimi niko na kundi hili. CCM oye! Hapana. Hapa hatuna makundi, hatuna mtu, hatuna safu, hatuna nini, tuna kitu kimoja kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Sasa utakuta mwenyekiti, tuna mambo mengi ya kuongea mazuri, lakini watu hawaongei. Sasa mtu anaogopa, ana kundi lake kule, nikisema hapa mimi nitaonekana, utaonekana wewe unakisemea Chama cha Mapinduzi. Sema basi hata yale mazuri basi. Unakuta kuna watu bado hawasemi. Tuna miradi mingi, sema. Mazuri amefanya mwenyekiti, sema. Mazuri wamefanya viongozi, sema. Hiyo ndiyo itakayoendelea kukuweka hapo ulipo kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia haikai vizuri unamsema kiongozi unavaa kijani, sio kiongozi mwenzako anakuchukua na yeye ataenda kuisema pembeni. Viongozi wetu tunaokuwa nao ni sawasawa na wazazi wetu. Mzazi unaogopa kumsema, unamsemaga mzazi kwanza mle ndani ukipo unaanza kunong'ona, bwana kaka tuchapa jana, lakini useme hata vibaya. Unakalia huko unagugumia bwana, sasa inakuwaje? Lazima tuwasemee viongozi wetu vizuri.